Wawakilishi wadi wa chama cha ODM wako tayari kuunga mkono mswada wa BBI lakini kwa masharti. Wawakilishi wadi hao waliokutana na kiongozi wao Raila Odinga wanataka ruzuku ya magari mbali na marupurupu mengine ili kupitisha mswada huo.
Ni kikao kilichoandaliwa na chama cha ODM kuwaelimisha wawakilishi wodi wote wa chama hicho kuhusu yaliyomo kwenye ripoti ya BBI ili wanapoanza kuijadili waelewe kikamilifu yaliyomo ndani yake.
Sisi hatuzungumzi porojo tu, tunatumia documents na clauses. Mmesikia wanaitisha clauses hapa.
Hii ndiyo mkataba mpya ya the shared vision of a country moving forward.
Walioendesha kikao hiki wakichukua muda wa kuwaeleza manufaa kwao kama njia moja ya kuwashawishi kuabiri basi la BBI ambalo lishang'oa nanga.
With the Ward Development Fund, unaweza kufanya masuala ya hospitali, unaweza kufanya laboratory, unaweza kufanya dental unit.
There are many MPs, national level MPs, whom without CDF, they would never see parliament again. But because they have a fund, when it comes to time for campaign, they point at this and say, munaona nilileta shule, nikaleta ile, nikaleta ile. This Ward Development Fund is a fairly radical thing for you wabunge wa county.
Hata hivyo, wawakilishi wodi hao walikuwa na matakwa kadhaa ambayo wanataka yatimizwe.
Ni ukweli kule Sagana masuala ya car grant yaliwekwa kwa meza. And the president has already issued a directive on the car grant. Sasa tunangojea tu paperwork, tunangojea logistics za COB, za SRC. Now we are just waiting for the logistics.
Na hiyo circular ikuje haraka kwa tena kwa wiki moja au wiki mbili, hiyo tutapitisha kabisa.
Just ensure that we get the car grant and leave the rest to us.
Mimi nataka kuhakikisha nyinyi Uhuru amesema na hatarudi nyuma, na hiyo si hongo. If we can justify giving a car grant to the members of parliament, why not to the members of county assembly? So don't make passing the BBI conditional to the car grant. Car grant is coming. It's a word of honor kutoka kwa mtu muungwana.
Mbali na hayo, pia wanataka marupurupu ya uzeeni pamoja na fedha za kutumia katika kutoa hamasisho kuhusu ripoti hiyo kabla ya kura ya maamuzi. Kwa upande wake, kinara wa ODM pia alifokea vuguvugu la Linda Katiba lililoanzisha mchakato wa kupinga BBI.
Defending Katiba against what? We are trying to improve the Katiba. We are not trying to mutilate the Katiba. BBI is aimed at improving the Katiba. What we had, as you know, was a compromise document.
Tayari baadhi ya mabunge ya kaunti kama vile Kisumu na Busia yameweka mpango wa kuwasilisha mswada wa BBI bungeni, huku wakisema wako tayari kuupitisha.
Anaweka.
Mabunge yana takriban miezi mitatu kujadili mswada huo na kupiga kura, na ikiwa kaunti 24 zitaunga mkono, basi safari ya kura ya maamuzi itaanza. Na huku wawakilishi wodi hao wakitakiwa kueneza injili ya BBI kote nchini, walitoa masharti ya masuala yanayowahusu ambayo wanataka kutatuliwa. Swali ibuka ni je, hili litafanyika? Na likikosa kufanyika, basi nini itafanyika? Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Ma MCA hao wakisema nipe nikupe, maanake kama hujanipa hiki na mimi sifanyi hiki, basi kilipokuwa kimeingia wanaanza kusema anachukua, anaweka wa. Ndio mambo yanavyokwenda.